Mafuta ya Total wamekubaliana kushikamana na kushirikiana katika kufanya utafiti wa uwepo wa nishati ya mafuta hapa nchini ili kupunguza uagizaji wa bidhaa hiyo toka nje ya nchi, ambapo pia itasaidia kukuza uchumi wa taifa.
Ni katika hafla ya miaka 50 ya kampuni ya usambazaji wa mafuta nchini inayojulikana kwa jina la Total jijini Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali wa serikali wameshiriki tukio hili, ambapo kwa niaba ya serikali Waziri wa Nishati Daktari Medadi Kalemani anabainisha umuhimu wa kufanyika utafiti juu ya upatikanaji wa mafuta hapa nchini ili kupunguza uagizaji wa bidhaa hiyo muhimu katika uchumi wa nchi duniani.
Kwa hiyo ushiriki wa Total katika sekta ya nishati ni mkubwa sana, na tunatarajia kuwa na mchango mkubwa, na hasa tutakapogundua mafuta, kwa sababu dalili za kugundua mafuta zipo. Mara ambapo kuna gesi, mara zote kunakuwa na mafuta.
Kwa upande wake, mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa Total Tanzania Bwana Tariki Mufadali amesema katika kipindi cha miaka 50 kampuni ya Total Tanzania imepiga hatua na kuwa inaongoza kwa wingi wa vituo vya mafuta, kuuza mafuta bora pamoja na vilainishi vyenye ubora, huku pia ikiwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda na zaidi ikijiandaa kushirikiana na serikali katika kufanya utafiti wa mafuta unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Why we are celebrating is to recognize and to express our gratitude to the government of Tanzania for providing the right business climate for us to continue to develop and to invest in the country.
Sherehe za maadhimisho haya zilizinduliwa wiki iliyopita na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambapo pamoja na mambo mengine aliwakabidhi zawadi mbalimbali wafanyakazi wa muda mrefu wa Total Tanzania na wadau wa Total. Total Tanzania ni kampuni ya mafuta ya petroli iliyoingia nchini tangu mwaka 1969 na inatumia mifumo ya kisasa ya utoaji wa huduma zake. Teresia Mwanga, Star TV.
Baadhi ya